Wapenzi wa soka kanda ya Magharibi na taifa kwa jumla wanaomboleza kifo cha mwenyekiti wa shirikisho la soka nchini FKF tawi la Bungoma. Bwana Erick Makokha aliaga baada ya kuugua kwa muda katika rufaa ya Bungoma. Tupate taarifa hiyo.
Makokha aliyeaga hapo jana alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa tawi ndogo la Bungoma mwaka 2014 kabla ya kupigiwa kura na kuwa mwenyekiti wa tawi la Kaskazini Magharibi mwaka 2016. Alichaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa FKF tawi la kaunti ya Bungoma mwaka 2020, nafasi aliyoshikilia hadi kifo chake. Mwanachama wa kamati Tony Kwea amemrejelea Makokha kama mchapakazi na kiongozi aliyependa maendeleo ya mchezo wa soka mashinani.
Kwa kusema kweli leo ni siku ya huzuni Western Region na pia nchi yetu ya Kenya at large. Tumepoteza kinara na tumepoteza nguzo yetu ya hapa Western kimpira, na tumepoteza ule mtu ambaye alipenda mpira wetu wa grassroots.
Makokha anatarajiwa kulazwa siku ya Jumatatu wiki ijayo nyumbani kwake Sikata, viungani mwa mji wa Bungoma.